Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Wenye wote walikuwa wanataka kuongea na Namu, kina Mary Adhiambo, kina Sylvia Kingsley, kina Caroline, kina Beatrice, wote Namu atakuwa hapa hivi, mtakuwa mnapiga simu mtaongea naye one on one.
Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mimi nimesema asanti. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi. Nimesema asanti kwa muda wote tumekuwa tukilia, tukikimbizana kwa msitu, tukilia, tukikimbizana hospitali, tukiingia live, tukitaka kupata usaidizi wenu, lakini finally God has answered it. Wanasema cause
God has answered our prayers.
yeah, answered our prayers. Now we are here and we are free.
Yeah.
Tuko na Sheila hapa, na before niongee sana Sheila, amkuwa watu.
Hello guys, how are you? How are you doing? It is on a fine Wednesday. Tunasema thanks to God and thank you to our fans for your support, love and endless Kenya mnatuonyesha. We don't take it for granted. Na tunasema asanti sana.
Okay, tunasema asante sana sababu ya mumesimama na sisi kuanzia day one up to now, na day one was kitambo sana. When I remember very well, you have been with us, you have been supporting us, you have been advising us, you have been guiding us, you have been, yani zimekuwa mingi. You have been supporting us at the same time, you have been contributing your money, you have been using your data to watch us. And today is the day we have come here na tumesema ni asanti kwa pilika pilika zote tumekuwa nazo. Usiku hatulali, asubuhi tunaamka, tunafanya aje, tuko hapa, tuko pale, hatuingii job. By the way, hatujakuwa job. Hata mkiona channel saa hii is like imekaa dormant, sababu alichokuwa tukiweka video na ile mambo tumekuwa nayo, lakini Mungu ametupigania through your prayers, Mungu ametupigania through your support and kwa kila kitu chochote ambacho umefanya. Mimi nimekuja tu hapa kuambia asanti, mzidi kubarikiwa na kubarikiwa zaidi. Kwa mambo mmekuwa nayo, tumekuwa na mambo mengi kuhusu ndugu yetu Namu, kuhusu zile mishoni zingine za kina Evans na mambo mengine. And now we are here, na jana usiku ndio tumekuwa hapa, si ndio?
Yeah, jana usiku.
Na you really tried. I appreciate. First thing na appreciate sana Sheila cause ulijaribu sana.
Thank you.
So leo tumekuja hapa cause we have a good news. And the good news is that jana watu wali contribute, but kuna kitu nimekuja kulearn one thing. Kuna kitu nimekuja kulearn one thing.
Which is?
Kile kitu uko nacho, use that one. What you don't have, don't expect.
Unamaanisha aje?
Yeah, I'm trying to mean this. Juzi tukiwa kwa live, most of people walikuwa wana promise wata support Namu. Mtu anasema nitatuma kesho, nitakuwekea asubuhi, nitaweka saa ngapi, but si kuona. Mpaka kuna watu walikuwa wananiitisha namba. Mtu anakuambia nipe namba, namtumia namba kwa WhatsApp, naweza kuonyesha karibu watu 6. Niweke saa hii, namwambia weka, nothing. Naenda hospitali, weka saa hii. Hakuna mtu alikuwa anatu. Sasa sijui ni watu wengine wanakupima akili ama wanakujaribu. So what we say, we have to say, kama uko tukiwa live, we try to say kenye uko nacho tuma. Don't promise what you don't have.
Yeah. True.
Kenye tu uko nayo wewe tuma. Cause kama ningerudi kwa zile promises ningekuwa nazo, Namsa angekuwa hayuko hapa. Namu angekuwa bado ako hospitali. But kwa wale walisupport na kidogo 50, 30, 100, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000. Kuna mtu aliniwekeanga 10,000, simjui jina, but alinitext akaniuliza ulipata. Thank you for that. Esther, thank you for that.
Mwingine kwa tu nani? Mary Nduati. Mary Nduati ulituma almost 10,000 pia.
Merinda
Ama juu ni 12,000. Ulikuwa unatuma 3,000 kwa kila live. Kwa kila live. Sisi tuliingia live mara 4.
Yeah, miaka mingi. Yeah.
So I think we contribute like 12,000. So kwa wale wote wali support, we say thank you and we appreciate. Na kwa wale wali promise, still number iko pale. Namu ako hapa na anataka matunda. So number iko tu pale, you can try to do something. Jana usiku after mlituma hiyo do, after tuliingia kale ka live kadogo, mimi niliweza kulipa pesa na nililipa pesa yote. Cause ilikuwa imebaki shilingi yenye ilikuwa na nikalipa pesa yote. So kuamkia leo asubuhi imekuwa like 10 ndo nikaenda hospitali na niliweza kufanikiwa kupata madaktari na tukaweza kuweka Nam out. So now we are, while we are talking like this.
Well, we are talking like this, tuko na mgeni.
Tuko na Namu ako hapa, mgeni mgani Namu amekuja hapa ni mgeni na ataanza kutupeleka mbio.
Lakini sasa shida mgeni wetu amelala.
Mgeni amelala.
Mgeni alipa dawa, but hizo dawa zinampeleka mbio.
Dawa zinampeleka mbio na so kila dakika Namu ana bado zinampeleka mbio mbio, so ndo we are trying to make sure that Namu atakuwa in a good condition and the promise is that atakuwa analindwa na Sheila.
Nazima tu kila dakika. Yeah.
Yeah, atakuwa analindwa na Sheila na Sheila ndiye atakuwa ana take care of Nam. Now the boy is here.
Ako hapo amelala.
Have you seen the boy?
Have you seen the boy?
Mzee wa Mishangazi. Now mzee wa Mishangazi is here.
Baba unamuitaje?
Na mitanga mzee wa Mishangazi.
The boy.
The boy. Unajua pia Nam ni kijana yangu.
Ah, that's our brother. Yeah.
Nam ni kijana yangu first born.
Oh, ulisema yeye ni first born, mimi ni last born.
So Nam ni kijana yangu first born, Marcus ni wa hapo katikati.
Yeye ndio second born.
Ndo second. Alafu Otis mimi ni yango yake.
Oh.
So we have been here, tumejaribu sana, Namu ako hapa. Na kwa wale wote walio support kwa upande wa Nam, thank you. Nam ako pale and thank you and we appreciate.
Alafu kuna wenye walikuwa wanasema wanataka kuongea na Namu.
So
Namu tutaingia na yeye live leo.
tunaingia leo live after this.
Yeah, tunaingia live after this. Namu saizi amelala. So hatuwezi muamsha ati akuje asalimie mafans. Unaona haiwezi. Lakini kwa live atakuwa on. Sijui tutamfanyia nini akae on.
Si hata nini hata tutatumia simu yangu.
Like namaanisha aje akuwe hajalala.
Hiyo masaa ikifika tusimupee dawa.
Tusimpe dawa ndio akuwe on.
Na akue on.
Wenye wote walikuwa wanataka kuongea na Namu, kina Mary Adhiambo, kina Sylvia Kingsley, kina Caroline, kina Beatrice, wote Namu atakuwa hapa hivi, mtakuwa mnapiga simu mtaongea naye one on one. Ama namna gani?
Yes, another thing, open visiting starting from tomorrow.
Yeah.
Na naweza fika mahali niseme isikue.
Kwa nini?
Sababu pia tunaangalia security.
Ba, okay.
So wewe kama unataka kumuona nipigie simu. Nikikubali ukuje umuone ni sawa. Nikikataa elewa, kwa sababu pia security purposes.
True.
So nimeona inaweza kuwa option on my side kwa sababu na mwenyewe hana simu hata. So ukitaka kuongea naye unaongea naye kwa simu yangu, ama bado unaweza mbaya simu.
Understand.
Mtu ukimchukulia ya M-Kopa ziko. Hii yangu ni ya M-Kopa. Niliekelea 10,000. Hii. Nikapewa hii ya M-Kopa juzi tu Evans alininyang'anya simu yangu akaenda nayo. So nikawekelea hii ya M-Kopa. So bado namu unaweza mbaya simu mnunulie ya M-Kopa. Hana simu, so hatutashughulika tusaid mimi nimwangalie simu because I have a lot of things to do.
We understand.
Yeah, so please Namu is here na maybe Sheila naweza enda tu ama ni mimi mwenyewe niwaonyeshe tu.
Ufanye hizo matunda zake, hebu ziweke hapo hivyo juu sijui alimalizia.
Juzi mafans waliniingilia ati mimi nakula vitu za mgonjwa.
Walisema nini? Mgonjwa mwenyewe sasa hebu tuambie ameacha hapo hivyo sasa tusiache hapo.
Unajua hata pia ukikaa na mgonjwa unakula hizo vitu ndio umpe appetite. Pia mgonjwa anaona unamaliza. Alafu pia nisipokula huyo atamaliza.
Sasa sema hata ni njaa zako zinakupeleka hapo bana.
Hakuna wewe pelekea chakula mgonjwa ufike hapo.
Na ukuli
Alafu zindizi ndio kama hizi. Waambie mgonjwa situkule. Alafu wewe anza kukula sasa, anaona unauma, unachukua pia anapatanga appetite, acha nikule juu nisipokula huyu atamaliza huyu.
atamaliza.
So that is encouragement ya mgonjwa kukula.
So uko na encourage.
Nilikuwa na encourage ya kukula. So unaona venye pia aliumauma melon pale.
Sawa sawa.
So Namu ako hapa, ako hapa. Namu ako hapa na sijajua amelala aje. Ulimlalisha aje?
Hiyo mguu yenye imeumia ndio iko juu hapo.
Hapa.
Obvious haizilalia mguu yenye imeumia.
Kuja uonyeshe.
Aha.
Njoo uonyeshe mguu imeumia na yenye haijaumia.
Sasa sijui nitapita aje, acha nipite hii side hivyo. Direct hapo niko sawa?
Kijana wetu jamani.
Polingondo. Oh, ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa unaona?
Oh, hii ndio iko hapa juu. So this is the leg yenye iliumia. Ndio hii hapa, ni saidia hapa ndani, hapa ndani.
Ni hapa ndani.
So haezi ifinya sana na I think mmeona. So hatutaweza kumwamusha. Kuna tuseme madawa ama midawa.
Hebu tufunikie
Dawa zika hapa karibu korogoro mbili dawa.
gunia mzima ya dawa.
Gunia mzima ya dawa zika, unaona hizi zote zinaingia kwa mwili ya binadamu. Hizi zote. Unaona hizi dawa zote zinaingia kwa mwili ya binadamu hizi.
Na bado kuna zingine huko.
Kuna za kulala, kuna za baridi, kuna za huku kulikuwa kuna muwashi. Yaani kuna dawa mingi hapa, alafu kuna za kusugua ziko pale, kuna za zingine dawa zimejaa hapa na amezimeza meza.
Na kuna zingine za kusugua, kuna za kumeza za liquid.
So zikisha faa tununue zingine. Walisema zikisha tunanunua zingine.
Obvious, yeah. Hadi ya prescription ya 1 month.
Kama hizi zimebaki tu hizi mbili. Hizi pia zimebaki hizi mbili. Hii ndio iko full. Hii hajameza, si ndio?
Hizo saa unajua ziko dozen mbili.
Hapa ziko ametumia tu tatu.
Hizo
Hii ametumia tu mbili.
unajua kuna za tumechukua mpya. Yeah.
Sasa kuna zingine ziko pale. Oh, hizi ndio zilikuwa zimebaki kwa hospitali.
Zingine hizo ndizo zilikuwa za hospitali, kuna zingine za tulichukua mpya alikuwa ameandikiwa za compulsory, ndio ziko huku hivi, zingine za kusugua.
Ile za kumsukua ziko huko.
Dawa ni mingi, huwezi ziweka hapa hivi zote.
So ndugu yetu ako hapa na we say thank you, tuna appreciate. Kama kuna kitu, wacha tu alala asiongee saa hii, tukutane naye live usiku.
Msimwamshe.
Sasa ataongea, wacha alale. Tukutane naye live usiku akuja wasalimie, si ndio?
Kwanza hata tuonyeshe anavyoendelea kwa sababu hata hajaongea mingi.
Kaa hapo.
Oh, nikae hapa, unanipa mamlaka.
Yeah. Kaa hapo. Hajafanya?
Hakuwa anaongea sana by the way. Tumekuwa naye hapa hivi kutoka around 10:30 am. Akakunywa, amekunywa tu kanini kadogo hapa hivi fruit juice. Yeye hawezi kunywa hizi za mnakunywa hapa. Yeye anakunywa juice ya matunda, anakula matunda kidogo. Chakula ndio hajaweza kukula poa, lakini anakunywa uji kitu kaa hiyo at least. Unaona amekula kula matunda akameza dawa.
Sasa unamplania nini hapa saa hii? Kukuitwa kula unamplania nini?
Akiamka lazima kwanza namba 1 akunywe uji. Akunywe uji na matunda. Okay, matunda obviously nitamwekea zingine tu bado. Yeah.
Hatunasema ni direct. Oh, niko chini. Oh, hii.
Nipe.
Oh. Hatunasema kitu ya kwanza.
Obviously lazima atakunywa kitu kama uji hivi. Hiyo juu ya appetite, juu alikuwa anasema ni appetizer. Ako na dawa zingine zinamixiwa na food yake ya kumpatia appetite. Na matunda pia ni compulsory, maji pia kwa wingi sababu unaona pia usiku anamwekea maji, lazima pia anakunywa maji. Like kuna vitu tu nyingi anafaa kutumia.
Sasa diet ya leo umemplania kule nini na nini according to you?
Diet ya leo, kitu ya kwanza anafaa kula ugali. Na sijui kama ataweza kukula.
Unataka kuwa mgonjwa ugali?
Lazima sasa utampatia mchele surely.
Sasa kile mgonjwa mchele ni ya wagonjwa.
Mchele ni ya wagonjwa. Hapana, tunataka apate nguvu. So unajua pia hizo dawa zake anahitaji strong food.
So mgonjwa alime ugali.
Lazima akule strong food hata kama atakula sana, cause unajua rice ni cheap food, ni light sana, na itaisha kwa tumbo haraka. Anahitaji strong food ndio aweze. Una imagine anameza dawa more than 6.
Hapa I understand. By that amesa dawa mingi, so yafaa kule heavy.
Heavy food na carbohydrates sana sana, sababu unajua carbohydrates na vitamin kwa wingi na maji.
So kitu kingine daktari walisema aje?
Na mazoezi, kutembea tembea hivi.
Sasa atatembea tembea aje?
Hata anatembea kwani baba na obviously siku ndio sikumtembeza, si anatembea bibi yake.
Unataka mgonjwa atembee. Sema kumtembeza. Asikae tu kama ametulia.
Yes, sky dormant by the way. Pia kulala hivyo sana, hafai kulala for so many hours. Unaona kama sasa amelala, hafai kumaliza more than 3 hours. Anafaa anaamshwa, yeah.
Yeah, hafai kulala sana. So I think this hii tu masaa ndo acha alale. Hiyo dawa ya kulala usimpee tena.
Hiyo dawa ya kulala tunampatia akiwa na uchungu.
Akiwa na uchungu, lakini ukisikia iko nini usimpee tena, sawa?
Yeah, hata zimebakia kidogo za Eh.
Ni hizo zimebaki hizo mbili hapa. Asimpee tena. Tukiona analia uchungu sana ndo tutampea.
Yeah, ndio aweze kumeza.
Lakini tukiona halii, wacha achikaze hivyo.
True.
Yeah, achikaze hivyo. So the thing is here my people, tumesema asante kwa support yenu. So tuko tu pale live leo usiku. Masaa ni saa 3:30.
Yeah.
Hiyo ndo masaa tunaingia live leo usiku tuweze tu kumu, nisemaje?
Tunaingia live usiku tuweze kuwapongeza mafans wetu na pia wenye walikuwa na miss Namu TV. Kuna wenye walikuwa wanasema wamemiss sauti yake. Lazima ataingia aongee na wao aweze kuwashukuru wao wenyewe. Hata Namu by the way alikuwa ameniambia amemiss kuongea na mafans. Alikuwa anasema amemiss mafans wake sana. Yeah.
So wale wote wanataka kuongea na Namu, tune in live today at
9:30 p.m.
9:30 p.m. Tutakuwa live sisi na watu wetu wote na ndugu yetu Namu hapa. So mwenye anataka kumtembelea utanipigia simu, tunapangana tujue utamuona aje. Na kwa wenye wako mbali pia unatuma rambirambi.
Kabisa.
Rambirambi ndo nini?
Condolences. We, rambirambi condolences, lakini rambirambi ni za nini?
Ni ukweli?
Hatuhitaji rambirambi?
Zinakuanga hivyo?
Eh. Rambirambi kwani tuko na mazishi?
Mi nimeuliza ndo nini?
Ni condolences.
Sawa. So kwa wale wote wenye wanataka kuona Namu muweze kunipigia simu, na kwa wale wako mbali unaweza tuma tu ujumbe wako mfupi, unaweza tuambia ako aje, pia unaongea na yeye, unapiga simu.
Yeah. Kutakuwa na open calls. Sasa open visit, kuna open calls za WhatsApp na direct line.
Unaongea na Namu kama tu unampenda. Bado kuna wale wanataka kumnunulia matunda, unamnunulia matunda, unamnunulia food, kuna diet amepewa.
Na pia kitu kingine niwakumbushe, tulisema ukipiga simu tafadhali usiulize nao maswali mengi. We don't want him traumatized. Please, please, please.
So now we are here, nataka kuongea sana.
Yeah.
Maybe kuna kitu kingine ya kuongea.
Kitu kingine ya kuongea, mimi hata hey. By the way, baba nikuulize aje. Unafikiria Namu, hey, Namu akirudi hapa hivi, atarudi, anaweza kurudi hizo missions?
Namu aingi saa hata kazi.
Like namaanisha atakubali kurudi missions tena?
Hiyo yeye mwenyewe ndiye atasema. Unajua sisi hatuwezi msemea. Mtu kama mtu anaweza toka hapa na kuambia mimi nitaendelea. Hata mimi sijui kama atarudi kazi ama arudi kazi. Hiyo ni option yake. Akipona ni yeye mwenyewe atasema narudi kazi ama sirudi kazi.
Lakini unajua Namu has a good heart by the way.
Unaona?
Unajua aliumia akijaribu kusave mtu. Sio ndivyo uliniambia?
Yeah, so kitu kama hiyo ni naye mwenyewe atasema kama hii mission akipona akorudi kurudi kazi ama hapana, kwa sababu ye ni uamuzi ni wake.
Lakini the way I know Namu, the way I know Namu haizi kaa hivi chini missions zikiendelea na tunako na uwezo, atachangamka haraka very fast.
Mimi okay, so that is how it is, eh?
Yeah.
Na kila mtu ana hope for that, kwa sababu kwa kila jambo lazima kuna kitu inaitwanga challenges.
We hope for the better. Yeah.
Usiniambie fundi wa mabati tangu aanze kugonga mabati hajai jigonga nyundo. Ni ukweli?
Yeah.
Lazima fundi amejigonga nyundo. Usiseme ati watu wanaendeshanga magari ajai knock gari ingine. They normally happens. Umenielewa?
Yeah.
So the thing is yeye mwenyewe unajua kuna ule mtu ambaye endesha gari akagonga mtu kidogo na akasema sitaendesha gari tena.
Yeah, true.
Na nimeacha. Kuna ule mwenye anasema maybe nimekosea, but next time let it be like this, and utampata kwa barabara tena. So
Alafu aha, hebu tujibu wa mafans. Jana walikuwa wameuliza sana what happened to Ann and Baby Hope. Kuliendaje? Walikuwa wananiuliza story ya kina, walikuwa wanauliza Baby Hope.
nani? Hadi nani?
Director alikuwa anauliza kina nani?
Hope.
Yeah, story ya Hope. Kuliendaje? Juu mimi niliwaambia I wasn't there, I don't know the story.
Sasa mafans wanajua.
Tunaweza tumia hii chance. Unajua time ingine tuko tunataka story mingi juu ya Namu na lakini sasa unaweza tumia hii chance kuambia.
Sasa hiyo story ya Hope na Ann hatujui kama tutaendelea ama hatutaendelea, sababu ita depend na ile backup tutakuwa nayo na ile programs tutakuwa nazo na venye itakuwa. Mi nikiona ni kama si kitu itatusaidia sana ama si kitu itawasaidia, ina depend venye. Unajua unataka kusaidia kama wakati tumetolewa kusaidia wale Namu akapata shida, and nobody from the families mwenye tumekuwa tukisupport alisupport Namu. So unaona? Nobody mwenye alisimama na Namu akasema I'm supporting this because of Namu. Nobody mwenye alijitokeza. So the thing is here, hiyo mission ya Hope na Ann ni tutajua venye itakuwa, will update you very soon. If not, itabidi tuendelee na mission zetu za kawaida na kazi zetu za kawaida za kila siku.
Lakini naweza sema kama uliwacha wakiwa safe then no need to go.
Wakiwa safe waje ama walikuwa wamekidnapiwa pia
Sasa hata mliwaokoa wao ama sasa surely kutaenda aje?
bado.
Ama sasa hey. By the way, how did it go? 'Cause kama walikidnap Namu na hao wengine kina Hope. Sasa nyie mlibase on Namu mkachana na hao.
So the thing was here, Sheila. Hata kwa Biblia iliandikwa kitabu ndo sijui, lakini iko kwa Biblia. Kuna kitabu ambacho mafans watasema ni ukweli. Kuna hata wimbo, nyimbo, kuna wimbo imeimbwa. Wanasemanga toa kibanzi,
Jicho kwa jicho lako, ndoto ya jirani.
ndio ya jirani. So kibanzi chetu kilikuwa Namu na chijo ni letu. Unaona?
True.
So ilibidi tutuokoe Namu kwanza, tutoe kibanzi kwa jicho letu ndo tuweze kufikiria otherwise.
So hapo hivyo.
So si hatungekuwa kwa mission ya Namu yenye tunajua tuko na karibu na yeye, tuanze kutafuta, tuanze kushughulikia wengine wenye hatukuwa tunajua. Our mission was to rescue Namu.
Okay, so hapo hivyo I can say hata kwa mafans itabidi muelewe, because hapo hivyo wanaweza achia the authorities. See, they have the authorities. Hiyo mission wacha tu Kitoo aachane nayo. Sababu ya risking, that's a lot of risking. Tuachane nayo sababu they have the authorities. Kuna maofisa, kuna kina DCI, kina niambie DCI wako anaitwa nani?
Huyu nani, kuna kina Eugene, kuna hata Kithinja alirudi, nilimuona, tulikuwa na yeye juzi.
Na huyu afande mwingine madam. Na kina na afande Mato pia si alikuwa.
Mato ni muoga.
Mi sitaki kujua hao wengine, but as long as they have the authorities, they are the authorities, they can handle the case. We achana nayo.
Yeah.
Yeah. Kazi yako si ni kuupdate mafans wenye kuko. Mafans wetu tafadhali itabidi muelewe, for the safety of our people, you have to let go of that mission and leave the rest to the authorities.
Yeah.
Yeah.
So that's how it is, cause tumeng'ang'ana sana na tumeweza pia kujaribu kufanya kile tungeweza. And now we are here with the mzee wetu Mshangazi. So leo usikose, don't miss out leo today at night at 9 p.m.
At PM.
Tutakuwa live mimi Sheila, this brother of ours. Wacha sasa lale lale.
Amelala amepotelea ndani ya duvet.
Cha lala asikie joto ya nyumba, alikuwa akilala kwa msitu kwa baridi.
Jua msitu kwanza, unajua nimefurahia kwa hivi kwa so I was saying that ukiwa hospitali kuna ile traumatization in a way that you feel like no one cares about you and then you're all alone. Unajua ukiwa usiwezi ongea na daktari.
Yeah, ni kweli.
Hatutapiga story na daktari kama tulikuwa tunaongea naye hapa hivi before alale. You just can't.
So what do you think? Namu tutakaa naye hapa, lakini nataka ahame. Na nyinyi tu ndo mtamhamisha tu atoke huko kwake ahamie kwa nyumba ingine. Na yeye mwenyewe ndiye atawaongelesha, si mimi.
Hapo sasa atakuwa 50.
Atakuwa fit kwa sababu saa hata hiyo nyumba haiwezi kanyaga huko juu. Kwenye kuko Evans walimtoa hapo. So pia mimi sitakubali arudi huko, maybe he do anything else or we do anything else. Yeah. So hivyo ndo iko. Si ndio direct tuko sawa?
Sawa sawa. Baba jamani. Umepiga yote.
Sasa hii ni nini?
You sip, you don't drink. Unaikunywa kama maji.
Hii ni kitu kidogo.
Ni kitu unafaa kusip kidogo kidogo.
Hii sasa hata mimi mweke lita 20 hapa ati imekaa kwa fridge pale.
Uweke na
Mimi nilale soda ikiwa kwa fridge.
uwezi lala na soda ilale.
Nakuja usiku na icheki.
You have a long way to go.
Nakuja usiku na icheki. So sisi tumesema ni asanti, Mungu azidi kuwa na nyinyi. Sijui kama Namu ata stand kama anaweza ongeza baada ya amelala.
Sasa haizi ongea aki amelala.
Na hatuwezi msumbua, wachana na yalala.
Acha alale tu.
So kwa wale mlisupport we say thank you. Na kwa wale hamja support bado mnaweza support, hatukatai usaidizi wetu, lazima Namu akula alale na akunywe.
Lakini kwa wenye support na maombi pia, kuwa sisi hapo hivyo na live, wengine akipush the others wakiambia support support. Hiyo time yote tumekuwa na nyinyi all the way kutoka hiyo time tulikuwa tunawaambia bili ilikuwa juu sana, ikakuja ikakuwa chini kabisa, na tukakuja tukamaliza. I say thank you so much. Wasemaje baba?
Mi tu nimesema kama uku comment au kusupport, support size number kwa screen pale na apate matunda na kitu ingine. Na kama kuna mali tuliwakosea, we say sorry for that.
Yeah.
Sisi ni binadamu, lazima tukosee. Na pia mzidi kutuombea na muweze kuombea Namu aweze kurecover kwa haraka. Comment section iko pale ya kutuma wazo lako ni lipi. So mimi nimesema ni asante sana, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na kuongezea that usikose leo usiku, leo 9:30 p.m.
Live.
tuko live na baba yetu Namu, ataweza kuongelesha kidogo. Mimi nimesema ni asante sana, Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi na zaidi na zaidi. Tupatane next time. Bye bye.